Hello, karibu uendelee kujifunza nasi katika kipindi cha Accountancy and Technology. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hizi, na kuomba usisahau kusubscribe, utabonyeza hapa, lakini pia kumbuka ku turn on notification for all, ili ukiona tu ujumbe umekuja tukiupload video mpya uweze kupata notification. Pia usisahau kulike, lakini pia usisahau kushare na wenzako ili waweze kupata mambo mazuri katika kipindi chetu hiki cha Accountancy and Technology. Lakini pia video zetu nyingi zinakuwa na faili za kudownload, kwa hiyo hakikisha unaangalia hii sehemu uweze kudownload faili ambalo nitakuwa nalitumia kwa kila video, uwe unapaangalia hapo. Kama natumia simu, basi utaenda pale kwenye more, kwenye more hapo utapaona kuna mahali utabonyeza, itafunguka hii sehemu inayoonyesha views pamoja na sehemu ya kudownload faili. Karibu, ngoja sasa tuendelee na kipindi chetu. Ya, nao sasa tuendelee tuangalie namna ya kutengeneza cash flow. Cash flow imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana namna ya kuweza kuitengeneza, lakini nitaenda kuelezea concept ambazo unatakiwa kuzielewa vizuri kabisa ili cash flow isiweze kukusumbua. Of course kuna vitu vingi sana vinahitajika, yani kuna information nyingi sana zinahitajika kwa ajili ya cash flow. Inawezekana nyingine zikawa directly from the trial balance au kwenye financial statement, lakini kuna muda utalazimika baadhi ya information kuzikuta kwenye notes to financial statements. Kwa hapa, kwa kuwa sina notes, tutaenda au tutaandaa kutokana na taarifa tulizonazo kwenye income statement na kwenye balance sheet. Kama tunavyofahamu kabisa, cash flows iko under IAS 7 ambapo inaelezea mtiririko wa fedha au mtiririko wa pesa ambazo ni actual cash outflow au actual cash inflow. Kwa yenyewe tunachokiangalia ni sio accrual, tunaangalia cash basis. Na hii ndio sababu pekee cash flow ikawa na standard yake, yani hawajaichanganya na IAS 1 wakaiweka kwenye IAS 7. Hata kwenye IPSAS pia hawajaichanganya, iko separately kabisa. Huwa kuna IPSAS 1 na IPSAS 2, kwa hiyo huwa ziko separately kabisa, haziko sehemu moja. Sasa tukaone namna gani unaweza ukaandaa hiyo cash flow. Kuna njia mbili za kuandaa cash flow. Ipo ambayo ni direct method na ipo ambayo ni indirect method. Direct na indirect method. Hii ambayo unaiona hapa ni direct method. Indirect method huwa inaanza na profit before tax, then itaendelea na adjustments for non-cash items, itakuja na hizo increase or decrease in hizo current asset, current liabilities na kadhalika, pamoja na changes in working capital. Halafu itaendelea na cash flow from operating activities pamoja na cash flow from financing activities. Kwa hapa hii ni indirect cash flow. Lakini direct na indirect tofauti yake ni nini? Tofauti ni kwamba ni ile presentation tu. Kwenye indirect tumeona tuna format hii, kwenye direct tunakuwa na format nyingine kabisa ambayo ni hii. Unakuwa heading ni zile zile, operating, investing, financing. Sema kwenye direct method tunakuwa na item chache zaidi kwenye operating activities. Lakini kumbuka jibu unalolipata kwenye cash flow from operating activities, haijalishi umetumia direct au indirect, ni lazima jibu lifanane. Kutategemea na sisi jibu ambalo tutalipata hapa liwe the same na jibu ambalo tutalipata kwenye net cash flow hapa kwa kutumia indirect method. Kwa hiyo nitaenda kwanza kuelezea hii indirect method uweze kupata mwanga nini kinafanyika. Okay. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba ukizungumzia operating activities, operating activities ni zile activities ambazo zaidi tunasema zinapatikana kwenye profit or loss items. Profit or loss items. Kwa ukizungumzia income statement zaidi ndio inayo form hizo operating activities. Ila si hizo tu, bado pia Kuna current and current assets and liabilities. Current assets and liabilities zote hizo zinatokana na, zote hizo zina fall kwenye category ya operating activities. Kwa kwenye operating activities tutaangalia zaidi income statement items pamoja na current assets and current liabilities. Hapo ndio concentration yetu tunaiweka kwenye upande wa operating activities. Lakini upande wa investing activities tuna concentrate kwenye non current assets. Tunakuwa tuna deal na non current assets. Kwenye non current assets tuna investment in non current assets kwa maana ya kupurchase zile non current assets, lakini pia tuna cash received from disposal of these non current assets. Kwa kuna muda tutakuwa na cash inflow pale ambapo tumeuza investment, na kuna muda tutakuwa na cash outflow pale ambapo tunawekeza kwenye hizo investments. Kwa zaidi tuna deal na non current assets. Ukija kwenye financing activities una deal na equity section and non current liabilities. Non current liabilities. Kutakapoona zile retained earnings, share capital, share premium, revaluation reserve, ukaja na non current liabilities, hizo zote zina form cash flow from financing activities. Kwa nadhani umeweza kupata picha vizuri, lakini tutakapoendelea katika series zetu za video huko mbeleni, utakuja kuona sasa financial statement analysis, namna ya kuanalyze financial statements kama CFO, yani kama director of finance. Uelewe vizuri yani financial statements zinamaanisha nini. Kwa hiyo tutaelezana namna ya kuanalyze income statement, balance sheet na namna ya kuanalyze cash flow, ili hata yule ambaye hajui uhasibu akisikiliza maelezo yako au ulichokiandika kwenye kuanalyze atapata picha ni nini kimetokea during the year na hali ya kifedha ya kampuni kwa ujumla iko namna gani. Kwa hiyo endelea kuwa tuned katika vipindi vyetu. Sasa nishakupa highlight ya hizo activities tatu. Huwa tunaanza na operating, then tutakuja na investing, then tunakuja na financing. Tuone kwanza operating activities ina comprise vitu gani kwenye upande wa cash flow hii ya indirect method. Kwa huwa tunaanza kwanza na profit before tax. Kwa utalink, kumbuka cash flow inatokana na income statement na balance sheet. Kwa mara nyingi formula zetu unaweka equal sign, unaenda kulink income statement, balance sheet. Hapa mambo ya sum if huwezi ukayatumia kirahisi. Kwa kwenye cash flow tutaenda namna hiyo, tutakuwa tunaangalia income statement, balance sheet. Kwa profit before tax tutakuja kwenye income statement, utaangalia profit before tax. Kwa mfano kwa hapa, hii hapa profit before tax tunayo hii 1050, utaikliki hapo itakuja. Then kwenye hii 1050 turudi kwenye income statement, unaiona kabisa hii 1050, hii profit before income tax, hiyo imeshatolewa vitu vyote au vimeshakuwa added vitu kadhaa, isipokuwa income tax expenses ndo haijawa affected humo. Kwa ukiangalia sasa kwenye hii figure yetu, hii figure hapa, ndani yake kuna vitu vimeshajumlishiwa, ndani yake kuna vitu ambavyo havijajumlishiwa. Kwa hiyo ni lazima uelewe sasa tuna treat namna gani, tuna treat namna gani. Kwa vile vitu ambavyo tayari humo vimeshajumlishiwa tunavitoa, na vile vitu ambavyo vimeshatolewa tunaviadd back, yani tunavijumlishia. Kumbuka income statement inaandaliwa kwa accrual basis, wakati cash flow inaandaliwa kwa cash basis. Kwa hiyo ngoja nikutolee mfano. Tuassume tuna interest expense. Tuna interest expense. Kwenye interest expense total tuassume kwenye mkopo utatakiwa kulipia 3,400,000. Hiyo ni total interest expense. Lakini paid so far ambao umeshalipa mpaka sasa hivi umelipa 1,800,000, au tuseme 2,800,000 ushailipia. Kwa hiyo remaining balance itakuwa ni ngapi? Remaining balance itakuwa ni the difference, nadhani ni 600,000. Ya, unaweza ukaona hapo.
Kwa hiyo labda nikuulize swali kwenye hizi figure tatu, interest expense ile yote, then paid ambacho tumeshalipa mpaka sasa hivi na kilichobakia, kipi kitakuja kwenye income statement kama finance cost? Kipi kinastahili kuja hapa kwenye finance cost? Do you think ni 3,400,000, 2,800,000 au milioni 6? Okay, yawezekana ikakuchanganya kidogo, lakini ni very simple. Kwa kuwa tunatumia accrual concept means tunatakiwa kurecognize hiyo yote 3,400,000 kama kwenye income statement na sio ile actual amount ambayo tumeshailipa. Ingekuwa tunatumia cash basis, then finance cost tungepeleka 2,800,000, lakini kwa kuwa tunatumia accrual basis tunatakiwa kupeleka hii 3,600,000. Kwa hiyo tunachokifanya ni nini sasa hapa? Ingekuwa ndo tunaandaa hapa kwenye finance cost, tungeleta hii figure hapa yote 3,600,000 yote ingekuja. Then ukija kule kwenye cash flow, hii 3,400,000 ingekuwa added back, kwa sababu tunasema kilichoko hapa not necessarily kwamba kimeshalipwa au kimeshapokelewa, kwa kuwa ni accrual basis. Na kama unavyoona hapa, hiyo 3,400,000 sio kama ndio tulioilipa, tumelipa 2,800,000. Kwa hiyo kitakachofanyika ni kwamba kwenye cash flow hiyo 3,400,000 itarudishiwa kwanza kwa ku add back, then labda nije hapa hii kwenye finance cost hapa, hiyo figure ya finance cost utai add back, then huku chini kabisa kwenye hapa, wakati bado hatujamaliza operating, tutakuja kuwa na actual interest paid. Kwa mantiki hii tungekuja kuleta hii hapa 2,800,000 ndo tungetegemea ionekane hapa, ingekuwa ndo tunafanya namna hiyo. Kwa hiyo ngoja ni undo sasa, tuende kulink. I hope umeweza kupata picha, umepata picha namna gani mambo yanaenda. Haya, tuendelee sasa kwenye cash flow hapa, tutakuwa na tumesha link profit before tax. Tutakuja kama tuna depreciation, tuna amortization, tutazi add back zile ambazo zimeshatolewa, depreciation, amortization expense ya intangible asset, pengine tuna impairment, zote tuna gain, loss on disposal, hizo zote zimeshatolewa kwenye hii figure yetu, kwa sisi tunatakiwa tukazi add back. Lakini vitu kama gain on disposal, labda tuna other income, tuna investment income, tunasema huku vimeshakuwa added, kwa sisi tunaenda kuvideduct. Hiyo ndiyo concept kubwa unatakiwa kuielewa. Kwa hiyo tuje kwenye income statement, utakuja kwenye depreciation, utaiweka tu, utaiclick kwamba tuna add back. Utakuja investment income. Investment income means imeshajumlishwa humu, kwa sisi tutaitoa. Kuitoa unaanza na negative. Utaanza na negative, then utakuja kwenye figure ya investment income, utapiga enter. Sisi tu hapa tunatakiwa kulink, tukisha link then utakapokuwa unaingiza kule kwenye chart of kwenye general ledger yenyewe itakuwa inajileta. Kumbuka general ledger imepeleka kwenye chart of account, then kutoka kwenye chart of account tukaja kutengeneza zile income statement na balance sheet. Cash flow ndo tulikuwa hatujamalizia. Kwa hiyo hapa cash flow inachukua kwenye kilichopo kwenye income statement na balance sheet. Kwa hiyo utakapokuwa na post kwenye general ledger na huku patakuwa panaji update. Tutakuja kuona sasa tukija kufanya complete question scenario au practical scenario ili uweze kuona mambo yanavyoenda vizuri.